Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu katika kipindi chako cha saikolojia na mahaba, na mtangazaji wako ni mimi Amran. Kama ambavyo nimeeleza kwenye vipindi vyangu vilivyopita, kipindi cha mahaba na saikolojia kitakuwa kinapandishwa kupitia channel yetu hii ya Sheko TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 jioni. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ili usipitwe na mambo mazuri, hakikisha una subscribe. Una subscribe hapo, kuna neno hapo chini kama unavyoona limeandikwa subscribe jekundu, unabonyeza pap na kisha unakwenda kwenye kikengele kwa pembeni hapo unabonyeza pap. Baada ya hapo utakuwa ni tayari mwanafamilia wa Sheko TV na utakuwa unapata kila ambacho tunakipandisha kupitia channel yetu hii bomba kabisa. Basi leo mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho kimekuwa kikileta mkanganyiko kidogo kwenye jamii yetu huku mtaani. Nazungumzia nidhamu ya pesa. Nidhamu ya pesa. Nadhani nikizungumzia nidhamu ya pesa kila mmoja hili linamgusa kwamba tunatakiwa kuwa na nidhamu ya kila shilingi ambayo tunaipata katika kutafuta kwetu. Sasa mtu akikwambia uwe na nidhamu ya pesa anamaanisha kitu gani? Kwamba ili uweze kufanikiwa au moja ya kanuni za kufanikiwa ni kuwa na nidhamu ya pesa. Anamaanisha kitu gani? Inaweza ikawa na maelezo mengi sana, lakini kwa kifupi sana mtu anapozungumzia nidhamu ya pesa anazungumzia matumizi sahihi ya kila shilingi ambayo unaipata. Je, nikuulize wewe mpenzi mtazamaji, unatumia sahihi kila pesa yako ambayo unaitumia ama unaitumia ili mradi iishe utafute nyingine? Kwa sababu huko mtaani kuna watu ambao katika tafuta tafuta yao, katika kutafuta pesa, yeye akipata 1,000 anaitumia yote, akipata 10,000 anatumia yote. Wengine wana misemo yao wanasema kwamba tumia pesa ili ije nyingine, kwamba ukiwa nayo eti ukiiweka basi haiwezi kuja nyingine, kwamba kile inayokuja ipite ili kutoa nafasi nyingine iweze kuingia. Nadhani wenye notion kama hizo watakuwa hawako sahihi. Kanuni ya mafanikio inasema lazima uwe na nidhamu ya kila shilingi ambayo unaipata. Kwa mfano, umepata let's say 100,000. Kwa matumizi yako ya kawaida haya unaweza ukaset labda elfu labda 50 let's say. 50,000 ukasema hii ni kwa ajili ya matumizi ya kwangu na familia yangu au na watu ambao wako wananitegemea mimi. Lakini ile nyingine 50 ukasema uisave kwa ajili ya kufanya mambo mengine ambayo yatakuwa ni ya kimaendeleo zaidi. Sasa hii notion ya kwamba unatakiwa uwe na nidhamu ya pesa, kuna baadhi ya watu imekuwa nadhani uelewa wao sijui ni uelewa mdogo ama ni kwa vipi, hata nashindwa kuelewa. Wanapoambiwa wawe na nidhamu ya pesa, wanahamisha sasa ile nidhamu ya pesa kwenda kwenye ubahili. Ubahili na nidhamu ya pesa ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia nidhamu ya pesa ni matumizi sahihi ya kila shilingi yako unayoingiza. Lakini tunapozungumzia ubahili, ubahili ni ile kujinyima kupitiliza. Yaani wewe unajinyima kula vizuri, unajinyima kuvaa vizuri, unajinyima kujenga nyumba nzuri, ikiwezekana kununua hata ka usafiri kidogo, unasema eti una save pesa zako kwa sababu umeambiwa uwe na nidhamu ya pesa. Nadhani utakuwa haujaelewa maana halisi ya kuwa na nidhamu ya pesa. Nidhamu ya pesa ni kutumia pesa yako kwa umakini, kadri unavyoipata. Kwa hiyo tusifikie hatua ya kusema kwamba eti kwa sababu unatakiwa uwe na nidhamu ya pesa basi ujibane, watoto wasile vizuri, watoto wasome shule ambazo ni elimradi tu wameenda. Jitahidi sana kuwa na nidhamu ya kila shilingi na kila unayoipata hakikisha una allocate kwenye jambo ambalo litakuwa ni manufaa, ambalo ni lenye manufaa kwako na wale ambao wako nyuma. Kwa hiyo leo nimesema nigusie tu kidogo hilo swala la nidhamu ya pesa. Nasema hivi kwa sababu hii ni moja ya kanuni ambayo imewafikisha wengi mbali. Unapopata pesa ukazitumia kwa umakini, ukatumia kwenye vitu vya msingi, inaweza kukusogeza wewe kutoka hapo ulipo leo kwenda sehemu nyingine. Lakini ukipata pesa ukaitumbua, ukapata pesa unatumbua, ukipata pesa yaani wewe utakuwa unacheza ngoma ya Kimasai tu. Wewe kila siku ukiruka juu unarudi huko pale pale, kila ukienda juu unarudi huko pale. Hauwezi kwenda popote, hauwezi kufanikiwa, na utaona wenzako wanapiga hatua kimaendeleo, watapiga hatua za kimafanikio, lakini wewe unabaki pale pale, unabaki yule yule kwa sababu umeshindwa kuwa na nidhamu ya pesa zako ambazo unazipata. Na alishawahi kuzungumza mwanasaikolojia mmoja kwamba katika maisha ya kila siku pesa yako ambayo unaipata ndiyo ambayo inaweza ikakusogeza wewe pale ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia wewe ambaye unanitazama sasa hivi, hakikisha sana Unakuwa na nidhamu ya pesa zako, tafuta pesa kwa wingi, lakini utumiaji wako uwe wa umakini ili uweze kukuvusha kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kuzungumza hayo itoshe. Kama ilivyo Sheko TV haina lengo la kukuchosha, kwa sababu najua unatumia bando lako, kwa hiyo angalau upate kitu kidogo lakini kiwe na manufaa kwako. Mpaka hapo nimefika mwisho. Tukutane tena Jumapili kipindi kingine kama hiki, lakini tutazungumzia mahaba kama ilivyo kawaida. Nitakuwa nazungumzia mahaba, lakini wiki nyingine nitakuwa nazungumzia saikolojia, kwa hiyo tutakuwa tunabadilisha hivyo. Ni mimi Amran, na nikusihi tu kwamba endelea kuwa nasi na subscribe kama bado hujasubscribe, ili kuweza kupata kila ambacho kinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.